Ni vizuri kuwa na discipline ya kukula na masaa yako ya kukula usijicheleweshe. Dada White anasema ya kwamba wakati utakula ukiwa umechelewa, afadhali ungekula, kwa sababu ukichelewa kukula unaweza angua kwenye mtego laini mbili. Ukichelewa kukula unaweza kupoteza appetite ya kukula, ama kwa upande ule mwingine unaweza kuwa na hamu ya kula ambayo si ya kawaida. Unaweza kuingia kwa hii list ya bulimia. Ukule na ulafi mwingi sana, chakula kingi sana, na saa hiyo unakula ni saa 9, na saa zako za kula zilikuwa saa ngapi? Saa 7. Hiyo chakula unakula kuchelewa, asubuhi unaamuka na shida ingine, na masaa ya kwenda kulala utakuta una nyamba nyamba, harufu ingine si nzuri. Hiyo chakula unakula saa zile za kawaida inamalizia kuwa sumu kwenye system yako. Ni sawa na mtu amechukua chakula ukamwaga ndani ya choo, haikusaidii. Lakini ukikula pale ambapo umezoea, digestive juices, mwili huo umeshajiandaa vizuri kupokea kile chakula kiweze kukusaidia. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na discipline ya masaa ya kukula. Wacha kujichelewesha kukula. Hakuna chakula kikimaliza baada ya masaa 6 unakuwa na njaa. Kula saa hizo. Simamisha shughuli zingine, hakikisha umekulia hapo. Saa hiyo ndio seli za mwili zinasema karibu karibu protein, karibu calcium, karibu karibu magnesium, karibu kila aina ya madini, mpaka iron inangojewa sana, folic acid zinangojewa sana. Na saa hiyo zinangojewa, zikikosa kufika saa hiyo ni kama mtu ambaye anamngojea mtu. Umemngojea, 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 anakuja. Anakwambia anakuja, risali limeisha, masaa mawili ameisha. Hata akija ile story ulikuwa nao na yeye, kwani mtaongea sana? Unasikia hata umeboeka na yeye? Sasa sisi nasi huwa tunafanya hivyo. Ulikuwa unastahili kukula saa 7 ukasema hebu kwanza nishike shilingi nitajirike, nitakula saa 9. Hiyo chakula unakula saa 9, unaambiwa weka tu, lakini sina shughuli na wewe. Wewe ni moto wa kuotea mbali, mimi sina shughuli na wewe. Wewe kuja tu kwa sababu siwezi kukukataza. Lakini utajipanga. Kwa hivyo timekeeping ni very important. System ya tumbo yako, masaa ya kwenda hata haja kubwa ikuwe unajiprogram. Sana sana wale watu hujisaidia asubuhi na mapema, tumbo zao zinakaa na amani na system inafanya kazi vizuri sana. Kwa hivyo hii shida ni shida kubwa, na hii shida pia ni shida kubwa, kwa sababu wakati ambapo utumbo wako utazoea kukosa kupewa chakula cha kutosha, hata kitamaduni tunasema namna gani, matumbo ya mtu yanakujamaa. Unadhani yatakujuka kwa urahisi? Yanaweza kujamana hivyo mpaka ikuwe ya kwamba kupitia chakula ni shida, na huyo mtu lazima afanyiwe matibabu kali sana ndiposa zikujuke. Na zile mazoezi peke yake tunaweza fanyisha utumbo wetu ni chakula tu, kiwe kinapitia wapi? Na ukikosa kupitia chakula, ile njia itafungika. Kwa mfano, sikulikuwa na njia ambayo tulikuwa tunapita tukienda shule, ile njia imefungwa, silikuwa inamea mpaka nyasi, na kwa hivyo hiyo njia haiwezi kuwa na sawa na ile njia inapitiwa. Kwa hivyo utumbo wako ulikuwa upitiwi na chakula cha kutosha, unafungamana na unakuwa na mashida na magonjwa mengine yanajijenga kwenye hiyo barabara, kwa sababu ni barabara ambayo haipitiwi. Kwa hivyo shida hizi mbili ni shida ambazo zina hatari zake. Swala ambalo tungetaka kuzingatia, tutasaidia vipi hawa watu ambao wameingia kwenye huu mtego ndiposa walikave miili yao vile inavyostahili, warudie kuwa na BMI yao ya kawaida. Na ikiwa ni huyu naye, vile tunaweza kumsaidia ni ya kwamba yale mambo yanayomsumbua ni vizuri atafute mshauri waweze kuongea, na ndiposa awe na amani, na ndiposa anapokula akule chakula cha kumtosha, sio chakula cha kushiba. Kwa sababu watu wa afya si watu huwa wanakula washibe, wanakula kutosheka na wanabakisha sehemu ambayo ni ya kupumua. Huyu mtu ameathirika hivi, tunaweza kumsaidia vipi? Ambaye tunaweza kusema ako underweight. Tutumie lugha rahisi, ako underweight. Tunaweza kumshauri akule vitu kama gani? Kwa hivyo kuna njia ambayo tunaweza kumsaidia, na ndio ningetaka tuzingatie mambo muhimu ambayo tunaweza kumuhimiza katika swala la lishe. Lakini kabla ya kuingilia swala la lishe, kuna mambo ambayo tutamkumbusha, the 8 natural remedies. Ukitaka kukula vizuri na uwe na appetite na chakula, lazima uishi mahali ambapo pako na fresh air. Lazima uweze kukunywa maji vile inavyostahili. Hii ndio inasaidia sana digestion inaenda vizuri. Lazima ukule the right diet, chakula ambayo iko na fiber ambayo itasagika rahisi. Lazima ukuwe na kitu kinaitwa kiasi, usikule kupindukia, kwa sababu ukikula kupindukia the next day hata utataka chakula.
Chakula. Swala lingine ni lipi? Lazima uweze kutilia maanani exercise. Umeshakula, hiyo glucose itaenda wapi? Ifanyishwe kazi ndiposa chakula kingine kikaribishwe. Kwa hivyo ukitaka kuwa na hamu nzuri ya kukula, lazima ufanye exercise. Halafu lingine, lazima uweze kuota jua, kwa sababu jua inatusaidia sana katika hali ya absorption ya calcium katika small intestine ama utumbo mdogo, upate madini yanaitwa calcium.
Sunlight.
Vile vile swala lingine nalo utaweka lipi?
Rest.
Lazima mtu aweze kuwa na pumziko, na la nane,
Trust in God.
tuweze kumtumainia Mungu. Kwa hivyo haya mambo ndio tunaweza saidia sana huu mgonjwa wa anorexia nervosa, na yule mwingine pia wa bulimia tunaweza kumkumbusha ila lazima kuwe na kitu kinaitwa temperance. Jambo lingine linasumbua yule mtu ambaye ni wa bulimia ni swala la kukosa trust in God, na ndio linafanya watu wengi wakufe moyo sana. Ikiwa ni kijana hujaweza kuoa, ukiwa utasimama na Mungu, si atakufungulia njia. Ikiwa ni biashara unafanya imefifia, ikiwa unamtumainia Mungu na utumainii miungu mingine, si mara moja utakuwa na amani. Kwa hivyo kukosa connection na kanisa, kukosa connection na neno la Mungu ndio huwa kunafanya watu wengi wavunjike moyo. Single mothers, wale watu wamefiwa na mabwana zao, wake zao, wale watu biashara zao zimechomeka. Mtu ambaye anamtumainia Mungu hawezi kufa moyo, anajua kuna Mungu wa kesho. Kwa hivyo trust in God na temperance inasaidia mtu kama huyu, kwa sababu huyu mtu stress pia zinafanya akule bila mpangilio, na vile vile ajue kuhusu temperance, kukula kwa kiasi. Naye huyu anorexia nervosa vile vile tutamuhimiza atilie maanani mambo haya yote. Akiatilia maanani ataweza kurudiwa na hamu yake ya kawaida ya kukula, kwa sababu anorexia ameenda mpaka appetite imepotea. Potea. Tumbo yake imezoea nini? Kapapai, juisi ya avocado. Hao ndio watu unakuta mtu amebeba beetroot ikiwa kwenye chupa, ati anasema hiyo ndio atakaa akikunywa pole pole. Mimi sitaki kimwili kikubwa. Mwili wako unastahili kupokea mpaka vitu ambavyo utang'ang'ana navyo kuvisiaga, si maji peke yake. Sasa ikiwa ni maji itazoea, ingekuwa unaweza tolewa ule utumbo wako ukiwa umeweka hiyo juisi ya beetroot, mtu afinya finya hivi inakaa namna gani? Si itaingia na ndani rahisi. Lakini kwa ni getheri inapita huko, si imefura vizuri, kwa inaenda ikisugua mpaka kusafisha hiyo utumbo. Sio chakula, chakula sio, ina kazi nyingi inafanya mpaka kusugua na kutoa uchafu ikitoka nayo. Kwa hivyo mtu ambaye anatumia tu juisi peke yake ama katunda kamoja kanaenda kanapotelea huko, huyo ndio mtu anakuambia wiki moja mimi siendi haja. Mimi ni mtu mungwana. Mimi sishindangi kwa choo. Naona kama mnakimbia kila wakati. Mimi naweza enda even, naweza enda hata niende mpaka Rwanda. Mimi si mtu wa kukunia kunia, niko sawa. Lakini ni kukosa kujua, kwa sababu ile kukunia kunia kunasaidia utumbo wako unakuwa msafi, unasafika. Kwa hivyo masuala haya ni muhimu kuweza kuyatilia maanani, na naona the 8 natural remedies ndio center ya mambo yote, matatizo yote. Hata tutakapojifunza kuhusu ugonjwa wa kisukari tutakuta the 8 healthy starts, the new starts. Hizi peke yake tukizishikilia na tuzielewe vizuri tutafaidika. Ningetaka tuweze kuingia kwa mapana kidogo kuhusiana na diet. Huu mtu ambaye ameenda uzito wake umeenda chini, umekuwa kama wa mtoto mdogo. Huyu mtu ambaye ako severely underweight atakula vyakula vipi ndiposa mwili wake uanze kurudia mwili wa binadamu wa kawaida? BMI yake itoke kwenye 13, angalau ingie 14, iende 15, iende 17, angalau akaribie kuwa kama binadamu. Atakula vyakula vya aina gani? Kuna vyakula vinaweza kumsaidia. Tunaweza kumuhimiza atumie tropical fruits. Matunda haya yanakuwa katika mataifa yenye joto. Matunda kama gani yanakuwa huku kwetu?
Ndizi.
Ndizi ni bananas, zinakuwa tropical, zinakuwa huku kwenye joto joto. We have watermelons, matikiti maji, maembe yanakuwa, mananasi. Hayo matunda na avocados, hayo matunda yataweza kumsaidia sana kurudia uzito wake. Ni vizuri kuweza kutumia matunda ya aina hiyo. Kwa hivyo tunaweza kumencourage na yamebeba pia madini ambayo mwili unahitaji.
Aina za njugu anaweza kuwa akitumia, atafanya mpango vile atakuwa anazitumia. Aina za njugu huwa ni nyingi, zingine hatuzifahamu vizuri kwa lugha ya Kiswahili, lakini hebu tuziite tu aina za njugu, kwa sababu zingine ukituuliza hata kwa Kiswahili wengine wetu tutakuwa na shida kuzitaja. Lakini njugu karanga, tunaongea kuhusu peanuts, si ndio? Kuna zingine ambazo tunaita cashew nuts, si ndio? Zinaweza saidia huu mtu ambaye ako anorexia nervosa, mwili umeshaisha kabisa, tunataka mwili wake urudi. Na vile vile anaweza kutumia vitu vingine kama coconuts, almonds na zinapatikana kwa supermarket, nimeziona na bado zinaletwa mpaka kwa supermarket. Kuna zingine zinaitwa walnuts. Hebu tutatafuta sana, hii ni kazi nimekupea. Tungetaka hizi tunajua ni korosho, si ni kweli? Makadamia yanaitwa tu makadamia.
Yeah.
Ipo. Makadamia pia yako katika hiyo list. Akitumia vitu kama hivi kwa mpango, lakini si ati kwa sababu tumesema ati njugu karanga zinaongeza ati uzito wa mtu. Mtu anaziweka kwa mfuko. Utamu wa njugu ni kukula moja moja moja. Mtu ambaye anaelewa na afya, unakula na wholesale, sio kukula kupindukia. Unakula na unamalizana, unakaa masaa 4 hadi 6 bila kuumau. Ile shida tuko nao ni mtu anakula asubuhi, atakula tena saa 9. Masaa yani mahali njaa ilikujia, ye timing yake inaendanga opposite. Njaa ikifika saa 7 yeye atakula saa 9. Njaa ikiingia saa 7 yeye atakula saa 9 kwanza atafute pesa. Huyo ni mtu ambaye kazi yake ni inaingia kama ya huyu Bulimia nervosa. Anaharibikiwa na tumbo, anashindwa ni kwa nini na mimi si kama watu wa dunia, si umaumi. But you are eating at the wrong time. It is turning to be poisonous. Dada White anasema hiyo chakula inabadilika kuwa nini? Kuwa sumu. Kwa hivyo ukiwa utakula kwa masaa yanayostahili, for sure mwili wako utafaidika. Hatusemi ati ukisikia ati tumesema kuhusu ya matunda, maembe na nini, utakuwa unachukua kula kula maembe ndio urudishe sasa uzito wako. Hapana. Mashini ya mwili inataka mpango. Nikikaa chini unatengeneza salad ya matunda yako, unakula na unakaa masaa yako kama 3 ama 4 kabla ya kula kitu kingine. Lakini si ati ukule kaembe kamoja hivi. Unasema mimi utaratibu wangu ni after kama 30 ama 1 hour nitakula kitu kingine. Hapana. Tumbo si ya kuchezewa. Tumbo iko ni ndefu sana. Tuliona utumbo unaenda 7 meters na zaidi. Urefu huo ili chakula kipitie lazima ukipatie time. Iwe ni matunda umekula ama umetumia nini, pea time. Hata ikiwa ni maji pia unafaa kupea maji time ndio yaweze kufanya kazi yake. Haya, kwa hivyo tumeelewa hizi nuts zote ni nzuri zikitumika kwa mpango. Hata wakati anakula saladi yake ya matunda, anaweza kukua na njugu karanga ametengeneza kidogo, ameivisha, akule vijiko viwili, itamsaidia kurudia katika nguvu zake za kawaida. Na asisahau kutilia maanani masaa ya kukula. Masaa ya kukula ukichelewa, kile chakula unakula kinabadilika kuwa sumu na utaendelea kunyanyasa mwili kama kawaida. Msingi wa mtu ambaye anaelewa na mambo ya afya ni kukula masaa yale ya nini? Masaa ya kukula ni ya kukula. Hebu hizo pesa zikae, kwa sababu uko na maana kuliko pesa. Wewe ndio unatafuta pesa. Pesa haiwezi kukutafuta. Na kwa hivyo ikiwa mwili wako utaathirika, ni watu wengi wameaga wakatuacha wakiwa na pesa kwa mifuko. Mtu anasema, kuna mwingine alikuwa ananiambia mimi nikiwa na pesa kwa mfuko anasikia nimeshiba. Yaani asumbuliwi na njaa, akiwa na pesa ati anasikia tu ako na amani yake. Lakini pesa haiwezi badilika kuwa chakula. Okay, hebu tuingie katika swala lingine. Tuangalie tunda lingine. Kuna tunda lingine ambalo huwa ni special, ni nzuri. Huo mtu huko mbali alikuwa anajulikana ni ya umbwa, lakini haya matunda ni mazuri sana. Avocado. Avocado ni nzuri sana. Ikiwa unatafuta kugain weight, fanya urafiki kama huu ni msimu wa avocado. Sherekea hii inaweza ingia mahali popote. Usikose hiyo. Itarudisha weight yako mahali ambapo ungefurahia iweze kukaa.
Kwa hivyo avocado pia ni nzuri, ni tunda nzuri sana, linasaidia sana katika hali ya kurudisha uzito wetu mahali unapostahili. Kuna kitu kingine, potatoes ama viazi. Viazi huwa tunajua viazi, kuna viazi ambao tunaviita viazi mviringo na kuna viazi tamu, sweet potatoes. Na huwa zinaenda nutritional value inalingana na sura yake. Si unajua hata viazi mviringo kuna vingine vinakuwa red, vingine vinakuwa white. Hivyo vilivyo nguvu zake zimeachana hivyo hivyo. Ile sweet potato ambayo iko red, quality yake sio sawa na ile ambayo iko white. Na hiyo ya white quality ile iko nayo, ile ya red haiwezi pa. Kwa hivyo wakati una enjoy sweet potatoes, si ukienda sokoni ukiangalia red unasema mimi ni red na mwisho ndio hapo. Hapana. Ni kama kusema kuna jambo Mwangi anajua na mimi sijui. Na kila mtu ako na uzuri wake. Kwa hivyo ni vizuri kuwa ukitumia vyote. Na sana sana kuna makosa huwa tunafanya. Hii viazi tamu proteini yake na madini muhimu huwa yanapatikana kwenye hiyo ngozi yake. Sasa ili tupike huwa tunachukia kisu, tunachonga tunachonga kabisa ndiposa tuweze kuvipika. Ni vizuri upike na hiyo ngozi yake. Ukipika na hiyo ngozi yake, labda utatoa hiyo skin iko juu, na si lazima utoe, kuwa unajua ni muhimu, utakula pamoja na mradi uwe umeosha vizuri vizuri. Haina shida. Kwa hivyo viazi wakati unatumia kisu, hiyo ngozi huwa tunatoa a lot of protein na tunatoa vitu muhimu, na ndiposa hata ikiwa ulikuwa unatafuta kurudisha mwili wako uwe katika hali inayostahili, haitawezekana kwa sababu the protein, yani nutrients nyingi za vitu, hata watermelon zinakuwa loaded hapa juu. Na ndiposa wale watu ambao ni werevu, utakuta watermelon anatilia maanani hata kukula sehemu ambao ni green. Anajua kuna a lot of minerals hapo. Kuna faida nyingi zimewekwa hapo juu. Kwa hivyo ile viazi tamu, viazi mviringo ni vizuri sana kuweza kuvitumia na kuvitengeneza vikiwa unpeeled ili uweze kupata ile manufaa yake. Kitu kingine kinaweza saidia huyu mtu ambaye anorexia nervosa, tunaweza kumsaidia pia kumuhimiza kutumia maharagwe tofauti tofauti. Wacha kusema sijui mimi nakula maharagwe ya soya, nakula haya. Ni vizuri kuzoeana na maharagwe tofauti tofauti. Watu wengi huletewa shida na maharagwe kwa sababu wakati anakunywa kula maharagwe, anatumia maharagwe akiwa peke yake. Lakini sioni kama kuna maharagwe yako na shida. Maharagwe ukitengenezea kachumbari kidogo, matatizo ya kuguruma tumbo na kukusumbua yanaisha. Umeweka cucumber, umeweka kitunguu mbichi, umeweka nini? Hiyo enjoy ya rote. Kwa hivyo ni vizuri kutumia maharagwe tofauti. Kwa sababu ikiwa ni mbaazi, kuna nguvu ziko ndani ya mbaazi ambao huwezi kupata kwenye zile tunaziita green beans na zingine zinaitwa kunde, cowpeas. Sasa utakuta haziko the same. Sasa wewe ukisema mimi shida zangu hata daktari ananijua, mimi ni wa soya, maharagwe ya soya, utakuwa na shida sana. Hata wale watoto ambao huwa ukimpea chakula anatoa ile maharagwe, unafaa kuwa mjanja, afadhali hata utumie blender. Upige kabisa na asigundue iko huko, lakini afaidike na nini? Na ile. Sasa unakuta mtoto akiona maharagwe anatoa anatupa. Umewahi kuona watoto wakifanya hivyo? Akipata nyanya anatoa anatupa. Kuna kile kitu anachagua atakula. Wewe mzazi ndio unafaa kutumia akili ujue vile utafanya ili mtoto afaidike na kile kitu apate. Kwa hivyo huyo mtu ambaye ako katika hali hii anaweza kuondoka wakati wote atuache, lakini ni vizuri kumshauri hivi aweze kutilia maanani misingi 8 ya afya yote, atilie maanani, aweze kutumia kutilia maanani hewa safi, matumizi ya maji, lishe, na sana sana kutumia vyakula ambavyo viko na fiber ambayo itasaidia digestion. Awe mtu ambaye ako na kiasi, anapokula asikule kupindukia kwa sababu ati amejua uzito wake uko chini. Awe mtu ambaye ni mpiga mazoezi, hata yawe ni ya kutembea. Awe ni mtu anajumuika kwenye jua, ndiposa ile chakula na kula iweze kusaidika. Na vile vile awe ni mtu ambaye anapumzika yale masaa 8 hadi 9 ya afya, analala usingizi wa kutosha, na mtu ambaye atamtumainia Mungu, kwa sababu shida kubwa za kushindwa kukula zinatokana na kujitumainia sisi wenyewe. Ni machangamoto mengi utapatana nayo. Hata biashara yako inaweza bomolewa mlango uibiwe kila kitu, lakini unasema si mwisho wa maisha, mimi na Yesu tasonga mbele. Watu wamekutana na mambo mengi. Si ni watu wanachomekwa na vitu Gikomba, wanajinyonga, na si wanaamka na wanaendelea na maisha yao. Na sio huko peke yake, ni kwingi unasikia mambo yanatendeka yanatendeka.
Kile kitu kinaweza kuvunja mtu wa Mungu moyo ni kusikia Mungu amekufa. Hiyo peke yake. Lakini usikie kuna mtu alikuwa anakusaidia na msaada amesema umekatika, usiwajali. Amelaaniwa, amtegemea mwanadamu, moyo wako unamuondokea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Na sana sana wale watu wanashikwa na stress sana ni wale watu ambao wanategemea sijui my uncle, my brother, my nani, my nani. Atakapokuambia tumeachana, hiyo siku unakuwa mgonjwa hata huwezi kula. Kwa sababu haukuwa na shughuli na Mungu, ni mtu ulikuwa unategemea. Lakini mtu ambaye anategemea jasho lake na kumtegemea Mungu, hakuna kufa moyo. Anajua kimefanyika hivi. Aha, wamevunja mlango, wamechukua kila kitu hapa, nitajipanga fresh. Na anaanza maisha. Kwa hivyo kutomtegemea Mungu kunachangia sana hata shida za kukula bila mwelekeo. Huyu mtu hata anjuangi na hata anashangaa na kwambia kwani wewe umeshindwa kukula siku hizi? Na baada ya kukula unakuta ametoka nje anaenda kutapika. Hii ni shida inapata mtu hata ajielewi, na sana sana inakuwa kwa akili. Kwa sababu si moyo anaendelea kutapika, si mwili wake unakosa nguvu, mpaka akili itaendelea kuharibika na zaidi na zaidi. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuweze kuwa na hekima katika kutunza hekalu lake ambalo aliweza kutubariki nalo.